Upendo umerudi kwenye familia ya Paula na baba yake, yaani inamaanisha ule muunganiko wa baba, mama na mtoto, kwa maana kwamba Kajala P Funk Majani ambaye ni baba mzazi wa Paula pamoja na Paula sasa hivi umerudi kwa kasi ya ajabu kweli kweli. Kama ni mtu ambaye unafuatilia hii familia ama unafuatilia yote yanayoendelea kwenye hii familia, utapata kufahamu kwamba kuna muda kama mwaka mmoja ama miaka miwili kulikuwa na hali ya kutoelewana kati ya Kajala, Paula pamoja na baba mzazi ambaye ni P Funk Majani. Kafikia stage mpaka Paula akawa anaandika caption za ajabu kweli kweli kwamba kinipenda mama inatosha na mambo mengine kama hayo, hasa pale P Funk anapofanya interview na kumzungumzia Paula. Unafahamu kuna kipindi Paula alikuwa ashikike, akamatike pamoja na mama yake, yani mambo ya ajabu alikuwa anayafanya, nguo za ajabu, lakini pia kuna namna yani alikuwa anamfuatisha mamake kwa kila kitu ambacho anakifanya, hata pale ambapo Kajala alivyokuwa kwenye mahusiano na Harmonize ndipo mambo mengi sana yaliweza kuongeleka na vitu vingine kama hivyo. Ni mambo ambayo kwa kiasi kikubwa yalikuwa yanamdhalilisha hata P Funk Majani ambaye ni icon kubwa kweli kweli kwenye muziki wa Bongo Flava hapa Bongo, na issue nyingine kama hizo. Kweli kwa inamuia vigumu kweli kweli kukabiliana na hayo mambo ama kuyapokea, huku akizungumza mengi sana kwamba alikuwa akisema kwamba kuna namna yani ni kama aliwaacha, yani kwamba yeye na mama yake, yani yeye Paula pamoja na mama yake waendelee tu huko na yeye aendelee na maisha yake. Lakini upendo umerudi kwa kasi sana, na hili linazidi kuthibitishwa baina ya familia hizi mbili, na tuliona namna ambavyo hata Paula alipewa baraka, unaelewa eh? Alipewa baraka na baba yake siku ile ya baby shower. Aliweza kuwepo baba yake na akatoa zawadi ya nyumba kule Arusha. Alimpatia zawadi Paula, zawadi ya nyumba, sio alipatiwa Paula, sio alipatiwa mjukuu, lakini kuna maneno ya busara yeye kama baba aliyatoa kwa wawili hao, Paula pamoja na Marioo, kwamba hatamani ishie hapo tu, anachokitarajia ni ndoa, yani hataki aibu za mara kwa mara. Licha kwamba Paula hanaga historia za matukio ya ajabu ajabu, kwa sababu kama ni mahusiano yake tuliwahi kuyashuhudia ni ya yeye na Rayvanny, Marioo akiwa ni mtu wa pili. Yes, lakini kuna namna tu ya mtindo wa maisha anaoishi ndio watu wengi wanafikiria kwamba ni katoto fulani hivi ama ni kabinti fulani ambako ni kama pepe hivi, wakati inaweza ikawa sio hivyo. Lakini zaidi wengi wanakuwa wanamlaumu mama kwa sababu asilimia kubwa katika umri wa Paula na vitu ambavyo anavifanya mama, yani kuna namna na kama na mtu na mdogo wake wakati mtu na mama yake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wengi wanavicriticize. Lakini hili ni jambo kubwa zaidi limetokea hapa, ambapo baba wa Paula amefunga safari kutoka kule Arusha, kwa sababu hawa wanaishi Arusha. Ukiwaona Bongo jua kwamba wamekuja tu kutembea na huwa wanasafiri wote pamoja na familia yake, yeye pamoja na mke wake mpya wa sasa pamoja na watoto wengine ambao ni wadogo zake Paula. Kwa hiyo wamesafiri kutokea Arusha, wametua dukani kwa Paula kwa ajili ya kununua nguo. Can you imagine baba yako mzazi anakuja dukani kwako na kufanya shopping hapo? Unafahamu duka la nguo la Paula lile, sasa baba mtu ndo kaenda pale kufanya shopping. Na Kajala naye alikuwepo, jambo ambalo limewafurahisha wengi. Kajala akaenda live. Yes, Kajala alienda live na kulionyesha lile tukio na wakawa wana, yani unajua ni ajabu sana kuona kwamba yani ma co-parents wanaelewana, hasa wale ambao hawaishi pamoja, yani kwamba mtu na mzazi mwenza tayari hamko pamoja kimahusiano, lakini kuelewana ni jambo ambalo mara nyingi sana wanakuaga mbali, hasa mtoto anapokuwa mkubwa kama Paula. Kuna namna maelewano yanaweza asiwepo kabisa, bora mdogo kwa sababu bado unakuwa una participate kwenye malezi, yani migongano ni mingi sana. Lakini bado P Funk ameendelea kuwa baba bora kwa Paula. Bado kuna namna anaendelea kuwa mstari wa mbele vile vile hata kuonyesha jamii kwamba yeye na Kajala hawana shida kwa sasa. Kama shida zilikuwa huko mwanzoni, lakini kwa sasa hivi ni watu ambao wanapendana na wanafanya familia kuunganika. Na hata mke wa sasa hivi jamani wa P Funk ni mzungu. Wana nyingi sana wanawake ndo huwa wachonganishi wakubwa, ndo huwa wapatani kabisa, wanafikiria kwamba yule mama wa mtoto kule bado anadate na mwanaume wangu, wakati ni watu ambao wameachana mpaka mwanaume wako kuwa na wewe, jua kwamba tayari walikuwa wameachana. Lakini kuna vitu ambavyo mara nyingi sana kuna kuaga na vita. Tumeona kwenye mahusiano ya watu wengi sana, pale ambapo unatoka wewe unaondoka unakuwa kama ex yule mwanamke aliyeingia hapo ulipotoka, kuna namna anaweza akakuchukia tu bila sababu za msingi. Lakini mwanamke wa P Funk wa sasa hana tabia hizo, amekuwa na upendo kwa Paula, amekuwa na upendo kwa Kajala, jambo ambalo linazidi vile vile kumrudisha Kajala. Yes, na kumuona P Funk ni baba bora na kuiona ni familia bora. Familia imekamilika hapa. Paula yuko na mama wawili na baba mmoja pamoja na wadogo zake. Wametembelea dukani hapo kwa ajili ya kununua nguo. Yes, kufanya shopping na mambo mengine kama hayo, na Kajala akaenda live kuonyesha kwamba wako pamoja. Ehe, kwa hiyo babu wa taifa ameenda kumuungisha binti.
Ameenda kumuungisha kwenye hii biashara, na hiyo video ameposti bibi mtu ambaye ni Kajala kupitia kwenye Instagram page yake akionyesha hili tukio ama akionyesha hii kitu. Watu wengi sana wamecomment hili jambo kuonyesha kwamba yani kuna namna baba Paula ni anaishi kizungu kweli kweli. Ehe, yani kama huyu aliandika akasema cha kuwatenganisha baba na mtoto wake wa kike ni kifo, niulizeni mimi. Kuna namna angekuwa ni mtoto wa kiume huyu Paula, basi baba asingeonekana kwenye ulimwengu huo. Hadi angepotelea huko, lakini kwa kuwa ni mtoto wa kike bado anaendelea kuwa naye, sababu tunaelewa mapenzi ya baba kwa mtoto wa kike. Mwingine alicomment akasema Samira kajaa, Samira ambaye ni mke wa P-Funk wa sasa. Huku mwingine akiandika Paula naona anafanana na Samira, yani Paula eti anafanana na mama yake wa kambo, au huyo mama yake mdogo tuseme, ambaye ni mke wa baba yake kwa sasa. Mwingine anasema kwamba pambe pambe, mwingine akaandika hadi raha, mwingine akasema jamani Zuu ni mbea, ila mwingine akasema kwamba Amara kaja na baraka, yani kwamba Amara kuna namna kujio wake umewapatanisha Kajala pamoja na P-Funk ambaye ni mzazi mwenza ama ni baba wa mtoto wake Paula. Watu wengi sana wameendelea kucomment sasa pale Paula, I mean Kajala alivyoenda live kulionyesha hili tukio. Mwingine alicomment akasema majani atachunwa hadi ndevu. Kwa hiyo naamini kwamba hii shopping hata Paula atanunuliwa nguo, hata Kajala atanunuliwa nguo, kwa hiyo P-Funk ndo atalipia. Mwingine anasema sema hawa watakuwa wanapasha kiporo siku moja moja, jamani, watu wameshaanza kuwa na fikra hizo. Huku akisema sema hata Samira mke wa Majani ni mwanamke anayejitambua sana. Kwa hiyo wengi pia wamempongeza Samira mwanamke wa Majani wa sasa. Yani hana shida, yani anaiona ni familia tu. Ndio maana nikwambia wanawake wengi huwa ni ngumu sana kuishi na wanawake wenzao. Hasa linapotokea swala la kwamba ni huyu mimi alishawahi kudate na huyu ambaye niko naye mimi. Kwa hiyo anakuwa na mind, anakuwa yani na roho mbaya mbaya, lakini huku Samira hayuko hivyo kabisa. Mwingine amecomment akasema kwamba wazazi hawaachani, niaminini mimi. Lakini mwingine alicomment akasema mwanaume anazeeka, mwanamke anabaki kuwa binti. Huyo anasema ila majani mimi napagawa na videvu jamani, venye mvi jamani jamani. Huku mwingine akisema mimi Paula aliniambia ta Marioo ndo kapatanisha hii familia, yani kwamba Marioo kuwa kwenye mahusiano na Kajala, I mean na Paula kumrazi jamani. Marioo kuwa kwenye mahusiano na Paula ndo amepelekea hii familia kupatana, kwa sababu hakuwa akitaka kwamba kuwa na mwanamke. Unajua kuna wanaume wana misimamo Yani kwamba hakutaka kuwa na mwanamke ambaye yeye wazazi wake hawako sawa. Kwa hiyo aliamua kuwapatanisha, na ndio maana mara ya kwanza kabisa watu walifurahia ile tukio la baby shower pale ambapo Kajala aliomba msamaha kwa P-Funk kwa pale ambapo alikosea na wakakumbatiana. Pale ilikuwa vurugu mechi kweli kweli kipindi cha nyuma, na ile ilikuwa ni mara ya kwanza kukutana wawili wale kwenye ile baby shower na kuomba msamaha na kuonyesha kwamba unity, yani kwamba umoja umerudi, upendo umerudi, ushirikiano umerudi, kwamba Marioo amefanya kazi kubwa vile vile katika kuwapatanisha watu hawa. Huku mwingine akiwa ameandika sema Majani bwana ni baba na nusu, kwenye ukweli anaongea, kwenye kuumizwa anasema, na kwenye upendo anajionyesha. Ila hawa watu walikuwa wanapenda sana, ndio maana mpaka leo upendo haufi na hautakufa. Ni vitu ambavyo ameviandika. Huku mwingine anaandika mara kaja na baraka, mwingine alicomment akasema mkiwa mna pesa kila kitu kinawezekana. Mwingine anasema mtoto amekuja na baraka, kwamba mtoto amekuja na ile hali ya upatanisho wa familia hizi mbili. Wewe unaona nini ukiangatazama hiki kitu ambacho kwa kweli ni kwa muda mrefu ni vitu ambavyo tulikuwa tukivimisi? Kipindi kile kulikuwa na ugomvi, Paula kamjibu baba yake, mara baba yake kaja huku kuzungumza hiki. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi by the way, lakini achilia comment yako juu ya hili uniambie mtazamo wako. Kwa habari nyingine zaidi usiache kufuatilia Marjo Media.